Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mtazamaji wa TimesMajira TV, nikukaribishe katika mapitio ya magazeti, na siku ya leo utakuwa nami Holiness Walomi nikikupitisha kwenye habari kubwa zote, yani katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Bingwa pamoja na gazeti Mwana Sport. Gazeti Majira, habari kubwa kabisa inasema JPM awapandisha presha mawaziri wake wastaafu. Ni baada ya kusema kuwa atafanya mabadiliko kutokana na kuwa na uwanja mpana. Awatoa hofu wateule wengine, amwapisha AG, ateta na wabunge CCM. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Huku wabunge wateule CCM wawatoa hofu wananchi. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na mbunge pekee Chadema atangaza msimamo wake, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Jipatie nakala yako. Na katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema JPM aongeza joto uteuzi wa mawaziri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema upinzani waacha sitofahamu bunge la 12. Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi Tanzania kwa habari kamili. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu inasema JPM ashusha presha wateule serikalini, aahidi mabadiliko baraza la mawaziri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Huku bunge la hapa kazi tu laanza. Jipatie nakala yako ya gazeti Habari Leo kwa habari zaidi. Na katika gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu inasema mawaziri roho juu. Rais Magufuli asema wabunge 264 wanampa wigo mpana wa uteuzi, asisitiza nafasi za wakuu wa mikoa wilaya hazitoguswa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na diwani mteule CCM wajukuu zake wafa moto. Jipatie nakala yako ya gazeti hili kwa habari zaidi. Na katika gazeti Uhuru ukweli daima, habari kuu inasema JPM awatoa hofu ma RC ma DC. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Huku keti 5 zinazobeba Job Ndugai kuwa spika. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Na katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema nani kubaki nani kuachwa baraza la mawaziri. Habari kamili hii utaipata katika ukurasa wa 2. Huku Lema na Nyalandu matatani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 8. Na diwani mteule CCM wajukuu wafariki kwa kuteketea na moto. Habari hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji wa TimesMajira TV, nikumbushe ya kwamba ili kuendelea kupata zile habari ambazo tunakuwekea kwa wakati, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na kwenye YouTube channel yetu kama Times Majira. Tupate mapumziko kwa ufupi, kisha tutarejea kwa ajili ya habari za michezo pamoja na burudani. Mtazamaji, karibu katika habari za michezo pamoja na burudani. Na mezani kwetu niko na gazeti Bingwa. Habari kuu kabisa inasema jezi ya chama tayari Yanga, huku Simba wapewa mchongo mzima. Jipatie nakala yako ya gazeti Bingwa kwa habari zaidi. Na katika gazeti Mwana Sport, habari kuu kabisa inasema Simba Sports Club wapewa chama la Michael Obi, huku Yanga wapata jeuri mpya. Jipatie nakala yako ya gazeti Mwana Sport kujua ni jeuri gani ambayo Yanga wameweza kupatiwa. Gazeti Majira, habari kuu inasema Simba yapakiwa Plateau United ligi ya mabingwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti Majira. Na Yanga yawashusha presha mashabiki ishu Lamine. Jipatie nakala yako ya gazeti Majira kwa habari zaidi. Na katika gazeti Mwananchi, habari kuu inasema Wanyeto Lamine waweka rekodi Yanga. Jipatie nakala yako kwa habari zaidi. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu inasema Chama ajifunga Simba na Onyango afunguka sare na Yanga. Jipatie nakala yako ya gazeti hili kwa habari zaidi. Gazeti Mtanzania habari kuu inasema Ndairagije atoa sababu ya kujichimbia Uturuki. Jipatie nakala yako kwa habari zaidi. Uhuru ukweli daima habari kuu inasema Samatta kuikosa Tunisia na Simba kuanza na wa Nigeria. Jipatie nakala yako ya gazeti Uhuru kwa habari kamili. Na katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii habari kuu inasema Simba yaonywa kafu huku ikiwajua wapinzani wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Tairone Santos atajwa mabeki waonywa. Jipatie nakala yako ya gazeti Nipashe kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, na huo ndo mwisho wa upitiaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Holiness Ulomi na nyuma kamera alikuwa ni Prosper Rutayuga. Nikutakia asubuhi njema.